Lakini hata sasa katibu ameongea, katibu wa UVCCM kaongea. Mimi kwanza niwapongeze wote tulioshirikiana kwa pamoja kufanya hii kazi ambayo walianzisha wananchi wa Busimbe B. Lakini vile niwapongeze wananchi wa Busimbe B kwa kuwa na wazo la kuamua wao wenyewe kujifungulia barabara. Nirudie tena maneno yangu haya. Hiki kitendo mlichokianzisha ni kizuri sana na kina manufaa baadaye. Kwa sababu barabara kama haipitiki, haitambuliki serikalini kule. Kwa hiyo itakiwa muifungue, TARURA waje waione, waisajili na baadaye ianze kuingia kwenye mfumo wa kutengewa bajeti kwa ajili ya utengenezaji zaidi. Sasa nitumie fursa hii kuwapongeza mno. Lakini nikiri kabisa, nimeona pamoja na juhudi tulizozifanya kupitia uongozi wetu wa vijana wa CCM tukiongozwa na mwenyekiti wetu Kaka Jimmy hapa, nimeona bado kuna haja pia kwa baadaye kuiangalia hii barabara, kuongeza nguvu zaidi kwa ajili ya kuiboresha zaidi ili wananchi muweze kupita. Na mimi hili nimelibeba, nitalipeleka kwa mheshimiwa mbunge kama nilivyoliona. Lakini vile vile nitalipeleka pia kwenye baraza la madiwani ili waangalie namna ya kuikumbuka hii barabara. Pamoja na yote, lazima juhudi nyingine kubwa iongezeke kwa ajili ya kuisogeza hivi. Sasa yote tumeona ni kwa sababu ya mwanzo wenu, lakini ni kwa sababu ya umoja wa CCM wa vijana. Na hawa ndio vijana inatakiwa tuendelee kuwaunga mkono. Wanaoona na wanakuja kushiriki kutatua changamoto zilizopo kwa nani? Kwa wananchi. Basi kwa hayo machache nimekuja hapa kumwakilisha mheshimiwa mbunge ambaye naibu waziri.
Kuna maeneo tumetoa miogo, kuna maeneo tumetoa viazi, sehemu tumekata migomba ya ndizi, lakini wananchi wametoa kwa moyo mweupe kwamba maeneo haya sasa tunaomba tuyatoe kwa ajili ya barabara. Mimi naomba niwapongeze sana wananchi wenzetu wa mtaa wa Busimbe B, na hii ndio kuanza kwa kuonyesha mfano. Ukiwa mwananchi mzuri au kiongozi mzuri ni lazima uanze kwa kuonyesha mfano. Na mimi nitumie hii kama rai kwa viongozi wenzangu wa umoja wa vijana kutoka kwenye kata mbalimbali ambazo tumetoka. Tulichukue hili kama funzo, tukaangalie kwenye maeneo yetu zile shughuli ambazo wananchi wanazifanya za kijamii, basi sisi tukaweze kwenda na kushirikiana nao.
Wepo tunakuwa na maendeleo makubwa, bidhaa zetu zinaenda sawa. Hii ni manispaa. Wanasema katika manispaa hakuna wakulima, lakini wakulima tupo. Maana ukiwa unalima mazao yako unasimama hapo hapo barabarani, gari linakuja linapakia linaondoka.
Ukipata tatizo wa kujifungua, aisee, tunahangaika. Mtu anakubeba una mimba mpaka kupandisha kule juu Busimbe B pale barabarani, ndo nakuja kupata usafiri wa kwenda hospitali. Mpaka saa nyingine yani unafikia hatua unajifungulia njiani. Kwa kweli barabara ilikuwa tunasumbuka sana. Kwa hiyo kama mheshimiwa anatusikia, mbunge wetu, tunaomba atuletee barabara.